Mchezo wa nusu fainali ya pili ambao umewakutanisha hapa Bomba Mbili na Mji Mwema umekamilika katika uwanja wa Sokoine uliopo hapa katika kata ya Bomba Mbili. Napata nafasi ya kuzungumza na makapteni wa pande zote mbili ili kujua hisia zao baada ya matokeo ya dakika 90 ambapo tumeshuhudia Mji Mwema akipoteza kwa mabao 2-0.
Kwa majina yangu naitwa Mashaka Shetani, captain wa Bomba Mbili United.
Mashaka, mmepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya vijana wa Mji Mwema. Pengine ni nusu fainali, ilikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Mchezo kwetu sisi ulikuwa mchezo wa kisasi kwa sababu kuna mashindano hapo nyuma yalitokea wakatufunga kwenye penalti kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo leo ni mchezo ambao tulijipanga kinaga ubaga lazima tupate matokeo. Na ndio maana Mungu amebless hapa hivi.
Kwa namna ambavyo umeona wapinzani wenu, pengine unadhani eneo gani ambalo walikwama kimchezo?
Wapinzani wetu sisi eneo ambalo walikuwa wao, mimi nadhani kwenye striker. Striker zao hazikuwa makini sana, lakini pia kwenye center back zao sawa hazikuwa sawa, sababu nimeona kuna beki wao mmoja hata sijamuona pale kati ambaye naye waga anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Sijajua amekutwa na nini, kama ni matatizo basi tumuombe kwa Mungu apone.
Mwisho kabisa mnaingia katika hatua inayofuata ambayo ni hatua ya fainali. Pengine wewe kama kapteni wa Bomba Mbili una neno gani la kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Ruvuma?
Kwanza ni waahidi kwanza ushindi. Sawa, ni waahidi ushindi. Mwaka huu sisi ndo wa kwanza kuchukua ligi hili hapa kwa mara ya kwanza mwaka 2010 na ngapi 14, lakini pia kwa mara ya pili tena tunachukua sisi. Hili la kwetu sisi. Ni waahidi wakazi wa Bomba Mbili na mkoa wa Ruvuma na manispaa yote ya Songea, karibuni siku ya finali uone tunavyochukua ndoo la CCM tena.
Naitwa Alex Nzali, kapteni wa Mji Mwema City.
Alex, mmepoteza mchezo leo kwa mabao 2-0 na mnaenda kuwania nafasi ya mshindi wa tatu. Pengine unadhani ilikuwa wapi shida leo mpaka mmepoteza kwa magoli mawili? Goli la kwanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pia goli la pili.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri wa leo. Ila mpaka kupotea kwa sisi mechi ya leo, kadi nyekundu kwa upande wetu sisi ilituathiri sana tofauti na wao. Kwa sababu sisi alitoka mlinzi kwa alitoka striker, kwa mistake hiyo ndo akaitumia ndo akapata hizo goli.
Lakini mmekutana na mpinzani ambaye anasema nyinyi ilikuwa ni kama kisasi kwenu kwa sababu ya kile ambacho mlikifanya katika mashindano yaliyopita. Pengine unalitazamaje hilo na liliwa motivate kiasi gani kama timu wakati mnakuja kwenye mchezo?
Kama wao wanajua kisasi, asikuwa tunajua kama mechi kama kawaida, kwa sababu ligi ilikuwa ligi nyingine na hii ligi nyingine. Wao walikutana na Lisaboni City, sisi ni Mji Mwema City. Kwa hiyo sio kisasi, kisasi wacheze na Lisaboni City ndio kisasi chao. Hii ni mechi tu kama mechi ya kawaida tu, kama mechi nyingine. Asante sana.
Mchezo ulikuwa ukikamilisha hatua ya nusu fainali na sasa watu wote macho yapo katika hatua ya fainali ambapo Mabatini waliokata tiketi jana watakutana na Bomba Mbili ambao wamekata tiketi leo. Lakini maandalizi yakoje kuelekea katika fainali? Nazungumza na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Ruvuma ndugu Kelvin Chale ambaye ndio mwandaaji wa mashindano haya kupitia Chama cha Mapinduzi. Anasema nini?
Majina anaitwa Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Leo hii tunahitimisha nusu fainali ya pili ambayo ilikuwa kati ya Bomba Mbili dhidi ya Mji Mwema. Bomba Mbili wamepata ushindi wa goli 2-0 na imewafanya wa qualify kuingia fainali. Kikubwa ambacho napenda niwaambie mashabiki wengi ambao wanajitokeza uwanja huu, tujitokeze kwa wingi siku ya fainali ambao tunatarajia kama hakutakuwa na mabadiliko yote itafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 16, lakini itatanguliwa na mshindi wa tatu ambao itafanyika tarehe 15 kama kutakuwa kuna mabadiliko yote. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko yote tutawajulisha kwa mapema, kwa sababu hii yote inatokana kwa sababu na logistics ambazo tunaziandaa kwa minajili ya kupata na mgeni rasmi. Lakini kikubwa, mimi kama mwanzilishi wa mashindano haya na nimefarijika na nimezidi kufurahi baada ya kuona vipaji vingi vinapatikana katika uwanja huu na katika kupitia mashindano haya ya Ruvuma ya Vijana Cup. Wito wangu mkubwa, tujitokeze kwa wingi kwenye kilele cha mashindano haya, lakini kubwa zaidi nizidi kuwaomba wadau tuendelee kushikamana na kushirikiana kwa ajili ya msimu ujao, kwa minajili ya kwamba niliwaambia itakuwa inafanyika kila mwaka katika kipindi chote nitakachokuwa madarakani. Kwa hiyo nizidi kuwaomba wadau waendelee kunishika mkono kama ambavyo wamenishika mkono sasa ili kuweza kufanikisha hili jambo. Na naamini tumefanya kazi kubwa sana na tumebakiza sehemu ndogo. Kikubwa, lakini kubwa zaidi ni waombe zile timu ambazo zimeweza kuqualify kwenye finali tujiandae tukiamini katika kushindana kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo watakapofika kucheza mechi hiyo basi matokeo watakayopata wayapokee kusitokee na changamoto yoyote. Lakini lingine ni waombe mashabiki kuwa watulivu, pamoja na baadhi ya viongozi wa timu kuwa watulivu pale inapotokea changamoto yoyote ya marefari, kwa sababu pia marefa nao ni binadamu, kwa kuna muda wanaweza wakakosea. Hilo ni jambo la kawaida, na tunaona hata Ulaya wenzetu wanapitiwa, japo wana VAR lakini bado wanapitiwa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuwe watulivu ili tushuhudie mashindano haya yakiisha salama, na naamini kwa timu zilizoingia fainali Bomba Mbili na Mabatini tutapata mmoja ya mechi bora sana, na ambayo inaweza kawa mechi bora kushinda mechi zingine zote au mashindano yote ambayo yamefanyika mwaka huu.
Mwenyekiti, vipi kuhusu suala la zawadi pengine kwa wale ambao wanakusikiliza wakati huu?
Zawadi kama ambavyo tulitangaza mara ya kwanza, mshindi wa kwanza atapata milioni 2, mshindi wa pili atapata milioni, na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lakini bila kusahau kutakuwa na mfungaji bora ambaye atajipatia shilingi 50,000 na medali, lakini pia mchezaji bora naye atajipatia shilingi 50,000 na medali, lakini pia kipa bora atajipatia shilingi 50,000 na medali. Hizi ni zawadi zetu ambazo tunazo kwa msimu huu, lakini naamini msimu ujao tutakuwa na zawadi nyingi zaidi ya hizi, kwa minajili ya kwamba mwaka huu tutakuwa tunaanza anza, au mwakani tutakuwa na zawadi nyingi zaidi ya hizi.
Mwenyekiti, pengine kuhusu mgeni rasmi wa siku ya fainali?
Mgeni rasmi tunatarajia, tupo kwenye mazungumzo naye, na ilikuwa kuna hapa tunaangalia kati ya tarehe 16 na tarehe 15 ni siku gani atapata hiyo fursa, lakini exclusive ni kwamba tutakuwa na mgeni rasmi atakuwa nani, katibu wa UWT Taifa, dada yangu JOKATE Mwegelo, na yeye huku ni kwao. Kwa hiyo tuona huku ni nyumbani na yeye amepata fursa ya kuja huku, basi tukamuomba aweze kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Kwa hiyo naamini kama kutakotokea changamoto yoyote, basi tutakuwa naye hapa siku ya fainali ambaye ndio atatoa zawadi mshindi wa kwanza.
Kutoka hapa katika uwanja wa Bomba Mbili, Seleman Mabonde,